Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, munawwiri absaril arifin binuri ma'rifati wal yaqin wajadhibi arinnati asrari muhaqqiqin bijadibati alqurbi wat tamkin fati aqfali qulubi almuwahhidin bifatihati at-tauhidi wal fathi almubin. Kwa mara ya pili tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwanza kabisa nishukuru Ashabul Kahfi ambayo ikiongozwa na mudiri wake Sheikh Haruna Mbese kwa kunipendelea kuwa na mimi nahudhuria kati ya moja ya fainali ambazo zinazofanyika kabla ya ile fainali kubwa. Kwa hili ninawashukuru. Lakini vile vile wafanikishaji wa jambo hili ni majaji ambao na wao wapo, tunawashukuru. Lakini kuna walimu ambao wanaosimamia yale, nao vile vile tunawashukuru. Wanahabari ambao wao wanapeperusha habari hizi, na wao tunawashukuru na tunawaombea kila la kheri katika haya, kwa sababu na wao wanafanya khidma ya kukitangaza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile wazazi, akina baba na akina mama ambao tumehudhuria katika jambo hili kubwa. Watukufu wa Islam, tupo katika mashindano haya ya vijana wetu wa Qur'an kwa sababu ni kukiadhimisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati huu wa sasa tuliopo ni wakati ambao wa kukipa zaidi na zaidi umuhimu wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yenyewe ndiyo maadili sahihi kabisa na ndiyo mwongozo wetu sahihi. Anasema Mwenyezi Mungu, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Huo ndo mwongozo uliokuwa sahihi katika maisha ya mwanadamu. Lakini nitumie fursa hii kukumbusha jambo moja ambalo limekuwa ni fursa kwetu, na hili nalisema kama kiongozi wa Temeke na nikiwa kiongozi wa baraza. Tunafahamu hivi sasa imetoka ile ruhusa ya vijana kusoma mashuleni mwisho saa 8. Fursa hiyo ipo, kwa maana ile tatizo la kusema watu wanasoma mpaka usiku saa 11 sijui saa ngapi, lile halipo. Sasa kama halipo, ni wajibu wetu sisi kutumia fursa hii. Fursa hii itumike kwa namna yoyote, kiubabe, kwa nini, lazima itumike. Tusipoitumia, hao ambao walioruhusu wanaweza wakawa na agenda nyingine vile vile katika hilo, na hii ndio kawaida yao. Wanaruhusu jambo lakini wanalitakia kulifanyia mbadala baadaye. Sasa sisi tunatakiwa midhali kauli imetoka, tusimamie hilo. Kwa hiyo hakuna hoja ya kusema vijana wetu hawasomi Qur'ani, hawasomi madrasa, hoja hiyo haipo. Manake kusoma mwisho saa 8, na hiyo ndio sheria. Au nyinyi hamjaisikia hiyo? Kwa hiyo hiyo ndio ilivyo. Sasa wazazi tusimamie jambo hili. Asikubabaishe mwalimu kwamba mwanao anakaa mpaka saa 11 shuleni na wewe unakubali. Hakuna kitu cha namna hiyo. Nitoe mfano wa halisi tu jinsi ambavyo wenzetu wanavyofanya katika kuidhoofisha hii. Nilikuwa kule Mbagala, walimu katika kikao cha walimu Na yani tuseme shule na wazazi wanasema kwamba tokea iruhusiwe hili, manake maadili yameporomoka sana, kwa sababu vijana wanatumia muda ule wa saa 8 mpaka sijui saa ngapi kwa ajili ya kuvuta bangi tu. Huko ndo wanaposema. Sasa ukikutana na hoja hii lazima hakikisha unaitetea vyovyote vile, haiwezekani. Iweje? Sasa manake imeruhusiwa, lakini inatakiwa idhoofishwe ili ionekane kwamba kumbe watoto hawa wanafanya uhuni tu. Hapana, lazima upambane na ujue hilo. Mwongozo ule wa shekhe wetu, mufti wetu anasema jitambue, badilika, acha mazoea. Lazima tubadilike. Kwa hiyo hili kupitia hapa Ashabul Kahfi nakumbusha hili kwa wazazi kwamba tutumie fursa hiyo kweli. Usikubali mwanao anakaa shuleni mpaka sijui saa ngapi, mwisho saa 8 tu. Hata walimu wenyewe wamesoma mwisho saa 8 tu, hawakusoma mpaka saa 12 sijui saa ngapi, mwisho saa 8 wamesoma, ndio wao wanafundisha. Kwa hiyo hii imeingia tu kama jumla tuitiradhia, kwa sababu ya umuhimu wa jambo lenyewe. Na tukirudi katika jambo letu hili, tuipongeze kabisa Ashabul Kahfi kwa kazi kubwa hii wanayoifanya ya kuhifadhisha watoto wetu Qur'an. Na wakati huu wa sasa ndio tunalazimika tufanye hivyo, tutumie fursa hii. Vijana lazima wajue Qur'an. Tukiwaacha hawa wenzetu wanawatumia hawa. Ukisikia maadili mabaya yanaletwa, wanalengwa vijana wadogo kama wale ndio wanaolengwa, sio mimi wala wewe wala mwingine. Sasa usipomsimamia hivi sasa, maana yake lazima atakuja kubadilika. Kwa hiyo niwaombe vile vile wazazi, shikamaneni na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto hatakiwi kuhurumiwa, mtoto hatakiwi kuhurumiwa, isipokuwa anatakiwa asiumizwe tu, lakini sio kumhurumia yeye. Hayo yote anawaweza. Kwa hiyo simamieni, na Ashabul Kahfi tunawapongeza sana kwa jambo hili. Ama kwa kumalizia kabisa, tunasema nipo hapa kwa ajili ya kushiriki na nyinyi katika jambo hili kubwa, na alhamdulillah vijana wote wamefanya vizuri, na hilo ndio jambo bora kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Hicho ndio kigezo katika Uislamu. Kigezo cha ubora ni kuisoma Qur'ani na kuifundisha. Kwa hiyo tujitahidi juu ya hili kusimamia, na inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa kila lililokuwa la kheri. Na nitumie vile vile fursa hii kuambia wale ambao waliokuwa wanaotusikiliza sehemu mbalimbali kwamba hii ni fainali ndogo, lakini fainali kubwa itakuwa tarehe 16 pale katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tunaomba tufike pale mapema tu tokea saa 12 ili milango itakuwa iko wazi kwa ajili ya kwenda katika fainali hiyo yetu kubwa ambayo itakayofanyika katika ukumbi huo. Kwa hiyo kwa haya machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.